Tuwapeleke kwa Rayvanny.
Yeah.
Rayvanny bwana ameshare na sisi kitu ambacho pengine huenda kikatufunza.
Mm. Mm.
Unajua Ndaru, unaweza ukawa unamnyonya mtu afu hujui kama unamnyonya eh?
Mm?
Yes, yani unaweza ukawa unamnyonya mtu yani kwamba kwa maana ya kwamba yani kwamba unamlipa mshahara mdogo.
Kivipi yani kumnyonya vipi yani?
Alafu hata wewe mwenyewe mwajiri haujui kwamba unamlipa mshahara mdogo.
Okay. Mm. Oh.
Sio, umeelewa?
Kimetokea nini kwani mpaka unasema hivi?
Ni ameshtuka. Yaani kwamba amegundua kwamba kuna watu ambao hawalipi vizuri wakati walitakiwa wapewe mshahara mkubwa. Kwa sababu yeye amesema kwamba bwana ameenda nchini Ufaransa. Bei aliyokutana ya mabodyguard, yani kwamba si unajua hapa Tanzania au kokote ukitaka bodyguard unaweza kumkodi eh.
Mm.
Sasa alitaka ukodi bodyguard. Bei aliyoambiwa yeye mwenyewe amekiri kwa kusema ya kwamba akirudi anataka aanze kuwalipa vizuri mabouncer, mabodyguard wake wa hapa Tanzania.
Mm. No bouncer. Mm.
So nimeanza kufikiria hapo nikagundua kitu ya kwamba huenda alikuwa anajua kwamba anawalipa pesa kubwa, lakini alivyofika kule ndo amegundua kumbe pesa anayowalipa wale mabodyguard zangu ni ndogo, si umeelewa?
Ah, okay.
Na hii inatufunza direct kwamba hata mitaani wapi unaweza kuwa umemwajiri mtu lakini wewe unaona umempa hela nyingi.
Mm.
Jaribu kujifunza kwa waajiri wenzako, kuangalia je, hii kazi anayoifanya huyo mtu, na ukaangalia kwa wengine wanawalipa the same na anavyolipa. Unaona, sio ishie tu kumlipa mtu anakwenda anafanya kazi kubwa afu wewe mwanangu unamlipa shilingi 5,000 tu afu unakaza tu yani I make sense yani, si unaelewa?
Mm. I see. Nakuelewa kaka.
Yani mtu wa kumpa hela unaojisikia ni labda utafute mtu akuombe tu, huyo ndo unampa ya kujisikia kwamba bwana wewe umenipigia simu mwanangu nataka 10,000, anakutumia hata 7,500 au 7,000 au buku.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu mimi nakumbuka kuna mwanangu ashaye kuniambia, mwanangu mimi nimeishiwa kodi, umeelewa, ya nyumba hiyo.
Mm. Ndio.
Akanambia lakini mimi hapa na kipengele cha shilingi 300,000, naomba uniazime hata 250,000.
Mm.
Mimi nilimtumia shilingi 400.
Mm.
Na sio kwamba nilimtumia makusudi labda kwa kumkejeli.
Ndio.
No, ndio ambao nilikuwa nayo siku hiyo, kwa sababu kwenye simu kulikuwa na shilingi 700 kitu kama hicho.
Mm.
So nikasema vipi? Ngoja nimtumie shilingi 400 kwa sababu nitakuwa nimesupport.
Mhm.
Anataka 200,000, mimi na 400. Ila alioniona mwana kweli. Akasema mwanangu, katika wana wewe mwana. Kwa sababu umenijali, umejaribu kuona hoja yangu.
Eh bwana.
Sio, umeelewa?
Eh, nakuelewa.
Yes, sasa hizo ni kwa wanetu. Big shout out kwa wanangu wa Tabata, lakini pia Sinza.
Eh, najua kaka, najua.
Mitaa yetu hiyo ndalo. Lakini big shout out pia kwa watu ambao kwenye daladala. Unajua hawa ndio watu ambao mara zote wamekuwa wakitupa support sana eh.
Ndio,
Yes, unakuta mtu kwa kazi zake amerelax anaenda sehemu, japokuwa siku ya leo wengi wanaenda kula bata.
eh,
Kuna mtu kajiandaa na 10,000 yake tu, lakini anataka kale bata.
ndio. Mm.
Kwa hiyo anachofanya ni nini?
Mm.
Buku nauli, si ndio? Labda maybe mtu anatoka tuseme wapi?
Mm.
Kwa sababu Tabata hawezi kaenda sehemu nyingine, Tabata si pale pale zipo bata.
Mm.
Lakini kwa mtu ambaye anatoka Mbezi Luis maybe anasema ngoja niende mpaka Tabata Kinyerezi. Kwa analipa zake labda shilingi 700. Anafika na kula bata, ana balance shilingi zake kama 1400 hivi za kurudi.